Unaangalia Juu Media.
Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Haya, hiyo ni wajibu wetu wa kupeleka shukrani kwa viumbe wenzetu, lakini kabla ya kuendelea mbele, natumai wengi walikuwa na hamasa kutaka kusikia sauti yangu. Jina langu naitwa Kombo Jichwa wa Konde, na jina jingine la michezo ya sanaa ninaitwa Jichwa la Dhahabu, lakini pia hivyo ninaitwa Kombo Masudi Goa aka Kombo Hamisi Makame, Mazaliwa Micheweni Makazi Konde. Nataka niwape na saa kidogo ndugu zangu bodaboda. Kwanza kabla ya kuendelea mbele, nataka niwape hadithi ndogo hivi au fupi. Kule wenzetu walikuwa na rais mmoja alikuwa akiitwa Gaddafi. Huyo Rais Gaddafi alikuwa na mazuri akiyafanya kwa wananchi wake, lakini baada ya muda huyu Gaddafi alipata washawishi, yani ndugu zake walitiwa maneno. Baada ya kutiwa maneno, wakaambiwa huyu rais hafai. Rais huyu ukianza kukosa, anakujengea nyumba, anakutolea mahari, anakupa pesa, weza kwenda kaa na mke wako na makungwi wako uliowachukua kwa muda wa miaka 4, huulizwi chakula wewe. Wewe ni mtu wa kula na kulala. Lakini baada ya muda ndugu zake wakatiwa maneno, wakaambiwa huyu mtu hafai. Ikabidi pale kilichofuata watu wakamwacha huru, ikawa hana benzi, na maana wenzake walimwacha huru ndugu zake, akauliwa huyu mtu. Baada ya kuuliwa, kilichoko kule chakula kibovu, watu wanaokota silaha. Ina maana watu wanakufa kama panya kwenye mji wa bwana Gaddafi. Kwa hiyo tunachokisema kwamba tulipoingia kwanza tulisema kwamba tumepata panki. Yaani Rais Hussein tulimuita panki kwamba ni rais kijana. Lakini ndiye rais kaleta maendeleo, Mheshimiwa Hussein Mwinyi akiambatana na Mama Samia Suluhu Hassan pale bara, pia na wao ndio wamejikamata mpaka ndio tumefikia hapa mnapopaona leo, ndugu zangu wa bodaboda. Lakini ndugu zangu wa bodaboda vile vile tukitoka hapa kwenye mkusanyiko, mnakuwa na nyie mna maneno, mnasema hali ni ngumu, maisha ni mazito. Naona tulipotoka kwenye hali ngumu mlikuona tulifika hadi hata wazee wetu walikuwa wakilabie, lakini leo ni kijana gani utamlisha muhogo hauna samaki? Hakuna. Ina maana hakuna kabisa. Naona nchi ni nzuri na maendeleo ni mazuri na anayoyafanya Mheshimiwa Hussein Mwinyi mpaka mnafikiria kwenye kukashanyika ni kwa sababu ni juhudi ya Mheshimiwa mwakilishi Mheshimiwa Bizawadi, mpaka mmefika kukusanyika humu leo kwenye bweni hili la skuli. Ni Mheshimiwa mwakilishi kwa kuunda juhudi yake ya kuingia katika mapambano ya kuomba ridhaa ya umoja ili kwamba aingie katika uwakilishi, na alisema kwamba atakwenda sambamba na mabodaboda wote. Leo mmefika hapa na nashuhudia kwa jicho langu kwamba leo ni siku mzuri mliofikia, kwa sababu tayari mmepewa vyeti vyenu vya kurudi kwenye masomo ya ukumbusho ya bodaboda. Lakini pia bodaboda tunatakiwa msiwe ni watu mliotuacha nyuma, kwamba mmeshirikiana hili kwa kushirikiana lenu kulitengeneza, halafu 2025 tukiingia tukamuona kila mmoja kageuka uchanja, kakaa upande wake anaojua yeye. Upepo ukija unaanguka uchanja upande unaojua huo, ule uchanja mkavu. Kwa hiyo tunatakiwa tushirikiane na Mheshimiwa Bizawadi mwanzo mwisho. Watakuja walatonge, watakuja na maneno mbalimbali kutaka kumtia kimavi huyu mama, lakini tuangalie skuli zote zimetiwa uzio na kuna sehemu ambazo kweli kwa tukadiria hakutopatikana maji. Sasa hivi maji yankuwa yafikia kilele Makangale. Ndugu zangu, mpaka leo maji yanapelekwa kwa magari, lakini leo hii twayaona mabomba kila asubuhi yanapitishwa kwa magari mbalimbali kwa sababu ya juhudi ya huyu mama. Skuli la gorofa pale Makangale, huyu mama kalipeleka yeye pale Makangale kwa sauti yake ya kuingia. Ina maana kazi anayoifanya ni kazi ya kuifanya mbunge, leo anaifanya yeye peke yake, kwa sababu mbunge wetu kapata stroke. Mbunge kuingia katika bunge lake yeye alipata stroke. Kwa hiyo kazi mbili alizibeba huyu mama ambaye ni Bizawadi, amebeba ubunge, amebeba uwakilishi, na maana mote anatumikia yeye kama mwakilishi. Kwa hiyo tumpongezeni, ni juhudi kubwa mtoto wa kike aliyoifanya na mpaka hapa alipotufikisha. Mwenyezi Mungu amuendeleze yeye na familia yake ili tupate kumfanyia tena mazuri 2025. Tuendeni naye mbele kwa mbele, tutembee naye kwa huruma na hekima kumpeleka tena bungeni ili akayafanye mazuri dhidi ya haya ambayo anatufanyia. Asanteni.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.